Na mheshimiwa namwambia hivi, mwambie hivi mheshimiwa, nitampa kadi yangu ya kupigia kura akae nayo akajipigia kura mwenyewe
Tunachokubali mnajali afya za watu kwanza, tule kwanza, mambo mengine baadaye.
Kwa sababu ya
kwa sababu ya huduma anazoleta hizi.
UBWABWA.
Unaona UBWABWA huu, mambo ni mengi, sera zenyewe kali.
Kila sasa mambo ya
Wanajali diko. Wewe uko radhi kumpa kadi yako?
Nampa kadi yangu ajipigie kura kuanzia balozi.
Sasa kama unajali afya ya Mtanzania kwa kula, we ni Mtanzania mzalendo.
Ehe.
Kama unajali mimi nile chakula kwanza, we ni mzalendo.
Sasa sio unakaa na wananchi, wapi kula?
Huwezi kuonyesha uzalendo, unaanzia kwanza unajali afya ya mtu.
Wananchi wakakupa kura na wewe toa kura, si ndio mheshimiwa?
Unajali afya ya mtu ndio uzalendo kwanza.
Wewe ukikaa ukitoa kura na wewe unapewa kura.
Lazima ujali kwanza afya ya mtu. Lakini sasa kama utanipa hela lakini mimi sijala na njaa, ukinipa hela nitaenda kunywa pombe. Lakini ukinipa chakula ina maana umejali afya yangu.
Yaani kusema ukweli hapa
Kama umejali afya yangu mimi nakubali.
mheshimiwa ametisha.
Unaweza ukapewa ukafanya vingi zaidi ya hivi kabisa.
Kiufupi mimi na miaka mpaka sasa hivi 33.
Kama unaweza ukanipa chakula nikashiba.
Sijawahi kukutana na kiongozi akatoa chakula.
Eh?
Sijawahi. Na miaka 33 kwenye nchi, sijawahi kukutana na kiongozi akanipa kula.
Kama unajali mimi afya yangu kwamba nile nishibe, ni kitu muhimu sana.
Kwa hiyo mimi akinipa kula, mimi nampa kura.
Kwa hiyo akipewa anaweza akafanya zaidi ya hivi.
Yeye akitoa kula mimi nampa kura.
Zaidi ya hivi.
Hivyo hivyo mheshimiwa.